Naam, asante sana. Hiyo ndiyo taarifa kwa vyombo vya habari ambavyo viko hapa nje ya majengo ya bunge, hasa baada ya Waziri Balozi Ukur Yatani kutoka Wizara ya Fedha kuweza pia kuulizwa ama kuhojiwa na baadhi ya wanahabari kuhusiana na hotuba yake ambayo ametoka kuizungumza, hotuba ambayo ilikuwa inajadili zaidi bajeti ya kipindi cha mwaka 2021 2022. Tukiwa nje ya majengo ya bunge, pia ninaye Amos Kimunya ambaye ni kiongozi walio wengi katika bunge la taifa. Mheshimiwa Amos, habari ya leo?
Mzuri sana.
Vyema kukutana na wewe, na ikiwa ni bajeti ambayo imetoka kuzungumzwa hivi sasa, labda maoni yako ni gani? Hii bajeti inamsaidia vipi mwananchi wa kawaida?
Hii bajeti itasaidia mwananchi wa kawaida sababu kwanza kuna pesa zimetengwa tayari kwa kuboresha afya, hali ya afya hasa sababu ya hii janga la COVID, eh? Na pia kuna pesa zimetengwa za kusaidia biashara dogo dogo. Kuna pesa zimetengwa za kuimarisha biashara ile kazi ambayo ya ujenzi ambayo imeanza na maendeleo ambayo imeanza na haijakamilika. Na hasa akaelezea angependelea sana tumalize miradi yote ambayo imeanza kabla ya kuanzisha miradi mingine mpya. Tusiwe na miradi imejaajaa huko hapa na pale ambayo iko nusu, imetengeneza nusu. Pia amesema na akatangaza akasema angependelea kuona madeni yote ile iko katika pending bills katika counties na kwa ofisi za serikali ilipwe kabla ya tarehe 30 kwa siku 20 zijazo. Na hiyo itasaidia sana wale wamefanya biashara na counties, wale wamefanya biashara na serikali wapate pesa kuboresha biashara zao na pia kulipa madeni yao, kwa sababu ni watu wengi wamekwama sana sababu madeni haijalipwa. Kwa hivyo haijakuwa na ongezeko la ushuru ambao lingewadhuru wananchi. Na nikiangalia kulingana na hali ya uchumi vile ilivyo, tuko katika shida za corona, biashara hazifanyi vizuri, mapato yamepungua. Amejaribu sana kufanya ile balancing ya kuhakikisha expenditure inaendelea hata kama mapato ni kidogo, na wananchi wataendelea kupata huduma kutoka kwa serikali.
Umezungumzia swala moja la msingi sana kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo zinadai wadeni ambao hawajawalipa na hata serikali, na kuna msisitizo ambao ameutoa kwamba katika siku 20 umetaja lazima walipwe.
Watu hawajalipwa madeni yao.
Hii ni kujiregelea vile ilivyokuwa mwaka jana, pia alisema mambo kama haya.
Sasa ametangaza mwenyewe. Sasa sisi tutamshurutisha lazima ilipwe. Exactly.
Na kwa upande mwingine, kwa mwananchi ambaye anaugua hivi sasa na ameathirika sana na korona, bila shaka hii imekuwa ni afueni kwake. Kwa sababu gani? Kuna swala la ushuru wa vifaa vile ambavyo vinafaa katika matibabu ya korona na kadhalika. Nyinyi kama bunge mtaharakisha vipi ili hii ianze kutumika?
Tutaharakisha sababu lazima kulingana na sheria lazima tuwe tumepitisha ile finance bill kabla ya mwezi huu, mwisho wa mwezi huu. Pia lazima tupitishe budget yote mwezi huu. Ndio wakati tunafika mwezi wa Julai tarehe 1 tuwe tumemaliza kila kitu. Tukianza mwaka mpya tunaanza na ushuru mpya na matumizi mapya, sio kama zamani vile tulikuwa tunaanza alafu hatujui tutamalizia lini.
Okay.
Yep.
Kwa hiyo tusubiri nini? Mwananchi atarajie nini sasa kwenda mbele baada ya kusomwa?
Yeye atulie, ajikinge na COVID. Serikali ifanye kazi, tuendelee kuishikilia serikali na watu waache siasa nyingi, ndio tutulize uchumi, tufufue uchumi. Tushafufua hiyo, kila mtu atafaidi.
Mwisho kabisa, kama kiongozi walio wengi katika bunge, tuelezee hali ilikuwa vipi? Maanake ukiangalia katika bunge halikujaa vile inavyokuwa, na huwa sana sana hapa kuna shamra nyingi sana. Kwa nini inakuwa hivi?
Ni sababu ya vile tumeambiwa tupunguze watu, ile human contact. Bunge hili tunakuwa na wabunge 350. Kwa sasa wale wanaweza toshea kulingana na kanuni za Wizara ya Afya ni 110. So wengine wamekuwa wakifuatilia kwa runinga na ni wale tu walipata bahati ya kualikwa kusema wakilishi wengine. Na sasa unajua wakati mwingine tumekuwa tukimaliza hapa tunakunywa chai, watu wanafurahia, lakini sasa Wizara ya Afya imesema kila mtu aende nyumbani, achunge hali yake akiwa nyumbani. So pengine ndio tunasema kila kwa Kenya tukishirikiana vizuri, tujikinge na tumalize hii janga la corona. Mwaka ujao pengine tutasherehekea.
Exactly.
Asante sana Mheshimiwa Amos Kimunya huyo ambaye ndio kiongozi walio wengi katika bunge la taifa hapa nchini Kenya, akituelezea kile ambacho kilichojiri na matarajio yao hasa baada ya kusomwa kwa bajeti hii. Naye mbunge mwingine kutoka maeneo